Ushauri nakumbuka kama mlikuwepo kipindi kilichopita cha Jumamosi, kuna ushauri niliutoa, lakini leo nitaukazia tena. Katika maisha ambayo tunaishi, tunapita sehemu tofauti tofauti, tunapita kwenye jamii, tunapita kwenye jamii kama hapo UKWATA, tunaenda kwenye vyuoni, shuleni. Kila mtu kati yetu ajifunze kutumika yani. Angalia kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa ufasaha. Kama unaweza kuimba, kama unaweza kuchora, kama unaweza kufanya chochote. Hakikisha katika jamii yako unakuwa sehemu ya jamii, unakuwa ni moja kati ya kitu ambacho unaifanya jamii yako kuwa nzuri na ya kuvutia. Kwa kusema hivyo, ningependa kuwashauri wote, jamani, tutumike katika jamii zetu kwa vile ambavyo tunavyoweza au kwa vile ambavyo tunaona tuna ufanisi nayo. Huo ndio ushauri wangu. Lakini kingine, jamani, tumtangulize Mungu katika mambo tunayofanya. Yaani naweza nikasema nilipokuwa olevo, nilikuwa naamini kama ninaweza kufanya kila kitu mimi mwenyewe. Nikiamua kama nataka kupata marks ambazo ni impossible naweza kuzifanya mwenyewe nini. Lakini naweza nikasema hii experience ya kujiadvance hapa Kibaha iliniongezea perspective nyingine ya maisha, kwa sababu nikaona kabisa kuna vitu bila kumweka Mungu havisogei kabisa, na haviendi. Kwa hiyo ushauri wangu mwingine kwa wanaokuata, katika ndoto zako, katika maono yako, katika kila kitu chako, penda kumtanguliza Mungu, yeye anafanya. Amina.